Good morning, karibu AYOTV na millardayo.com. Leo ni Disemba 22, 2018. Tumesaliwa na siku kama tatu kama sio mbili kuweza kufika siku ya Christmas. Na maanisha Christmas ni Jumanne, kwa hiyo tumesaliwa na siku mbili nikianza kuhesabia siku ya kesho, nikihesabia Jumapili na Jumatatu. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Mimi ni PASCAL MWAKYOMA. Vodacom ndio ambao wanaendelea kunifanya nifurahie sikukuu yangu kipindi hichi, namaanisha Christmas pamoja na mwaka mpya. Sasa na ndugu zangu wako Kenya wanaweza kunitumia pesa kutoka Kenya nami nikawatumia pesa kutoka huku. Ni rahisi sana, ni njia ile ile, nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unatuma pesa Kenya bila shida yoyote. Pesa ni M-Pesa. Mtanzania asubuhi ya leo, Magufuli awanyooshea kidole polisi magereza. Lakini habari nyingine inatuambia Mbowe Matiko kula Christmas maabusu. Marehemu ahukumiwa kwa kuhujumu uchumi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini mfanyabiashara Akram aachiwa kwa kulipa faini ya milioni 259. Diamond na Rayvanny waomba radhi wakiwa nchini Kenya. Upande wa habari za michezo natuambia Mtibwa KCCA patachimbika. Lakini kocha mpya Manchester United anakuambia anataka kurudisha furaha United. Nikiachana na gazeti hili la Mtanzania kama ambavyo naliona katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma, nashika gazeti la Mwananchi. Nakwambia waraka wa Askofu Shoo, ukitaka kujua habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Magufuli ataka polisi wanaotuhumiwa kuua majambazi kutoshtakiwa. Profesa Mbarawa aja na ufumbuzi wa maji Dar es Salaam. Tenga motisha ndiyo itaibeba Serengeti Boys. Akram Aziz alipa fine akwepa kifungo. Lakini habari nyingine inatuambia starehe, wasanii hawa walikuwa gumzo katika burudani mwaka huu 2016. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Upande wa habari za michezo, Tenga motisha ndio itaibeba Serengeti Boys. Ni timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Tanzania itafungua dimba la fainali za Afrika dhidi ya Nigeria April 14 mwakani. Hata Mtibwa Sugar yaweza kupindua matokeo. Mwananchi hilo katika ukurasa wa mbele na katika ukurasa wa nyuma basi inaonekana hivi. Nishike gazeti la Nipashe linatuambia JPM amlipua waziri wake, asema alipenyeza watu wake 11 waajiriwe ndani ya jeshi la polisi. Aanika upendeleo, awatangazia kiama wapigaji fedha. Tuge yaibua madhara manne kikokotoo mafao, lakini Mbowe Matiko kula Christmas na mwaka mpya Segerea. Marehemu ahukumiwa kulipa faini ya milioni 3.6. Polisi wawekwa sawa uchaguzi serikali za mitaa, lakini wizara la amani utoaji vibali. Serengeti Boys matumaini kibao Afrika. Simba tunasubiri muda tuwamalize. Bao moja la watesa Msimbazi, wakati Mtibwa Sugar kibaruani leo Chamazi. Ozil kuuzwa kwa mkopo. Nipashe ili mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa nyuma basi inaonekana hivi. Uhuru Weekend, vigogo waliouza meli 10 sasa maji shingoni. TAKUKURU waunda timu nzito kuwanasa wote bila kujali majina yao. Nyundo 9 za JPM kwa vigogo polisi, naibu waziri naye alipuliwa kwa upe. Mapya ya mabasi tiketi kidigitali. Lakini marehemu ahukumiwa kulipa faini ya milioni 3.6. Sumbra nje ya tamthilia ya Sultan ana hela balaa. Upande wa habari za michezo, Mwinyi Zahera atuma kibabe salamu za Christmas. Nahodha Serengeti Boys atamba. Diamond aiangukia Basata. Lakini habari nyingine Mtibwa kufa kupona leo, habari zaidi katika ukurasa wa 31. Uhuru katika ukurasa wake wa mbele na upande wa habari za michezo basi inaonekana hivi. Tanzania Daima, kabla ya kuingia kwenye gazeti la Bingwa Mwanaspoti pamoja na gazeti la Risasi. Mbowe atoa ujumbe mzito wa Christmas kizimbani. Wanachama waunga mkono Esther Matiko, Mbowe kutangazwa wafungwa wa kisiasa. Mdogo wa Rostam alipa faini afutiwa mashtaka. Mahakama ya mtoza marehemu faini ya milioni 3.6. Magufuli amuumbua waziri wake. Wabunge IARA wapiga miayo. Aliapi achafua hali ya hewa. Tanzania Daima upande wa habari za michezo, jumba bovu la mwangukia Dante, Ngasa Mpalile mwamuzi wa nusurika, Zahera kitanzini. Serengeti Boys kicheko kundi A AFCON chini ya umri wa miaka 17. Diamond Platnumz Rayvanny waiangukia Basata. Tanzania Daima hili. Bingwa Yanga italiza wengi, Na kocha mpya wa Manchester United aichimba mkwala PSG, adai ni wepesi tu. Wakivaa Nkana kesho, Mo amaliza mchezo Simba. Mashabiki washindwe wenyewe kuujaza uwanja. Bale Ronaldo bado ananisaidia. Ozil Arsenal ndio basi tena. Jose Mourinho apewa kazi Argentina. Wajipange, kocha mpya aichimba mkwara PSG, adai wepesi tu, atuishi na majina yao. Na Paul wakaza kwa Kolbal, wakati Poche akiondoka tu Oe anaingia. Bilioni 34 kumngoa Moses Chelsea, bali Ronaldo bado ananisaidia. Bingwa hili katika ukurasa wake wa mbele. Upande wa habari za michezo pia linaonekana hivi. Mwanaspoti, mazito yafichuka Simba, Kagere Chama washika tiketi. Lakini habari nyingine inasema kocha mpya Manchester United ashusha sura ya kazi, Zaera aweka ngumu Yanga, Mtibwa Sugar kupindua meza kibabe Chamazi. Mkeka umetiki, Sanchez kabeti, Mourinho atafukuzwa. Mwanaspoti ile katika ukurasa wake wa mbele. Na upande wa habari za michezo basi inaonekana hivi katika ukurasa wake wa nyuma. Nihitimishe na gazeti la Risasi linatuambia upepo wa ajabu waua wawili kanisani, wengine wajeruhiwa, mzee wa kanisa afunguka. Kuhusu ishu ya kufungiwa, Mondi Vani waiangukia serikali. Krismasi chungu kwa Mbowe na Matiko. Awa nimepona, Diamond kanitoa kuzimu. Ujue ugonjwa wa kichwa kujaa maji. Mke nimepofuka, mume kanitelekeza. Gazeti la Risasi hili. Habari kubwa katika habari kubwa katika upande wa habari za Hard News ni kuhusiana na Mbowe pamoja na Matiko kulia Christmas magereza. Lakini upande wa habari za michezo ni game ya kuelekea game ya Simba pamoja na Nkana hiyo kesho, pamoja na game ya Mtibwa hii leo. Upande wa habari za burudani ni Diamond pamoja na Rayvanny kuomba radhi. Mimi naitwa PASCAL MWAKYOMA, nikutakie Jumamosi njema. Kwa majaliwa ya Allah tukutane kesho.